Ehe.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
Ndio.
Kwa majina naitwa Anastasia Metori kutokea kituo cha Changarawe.
Ndio.
Nimekuja kumshuhudia huyu Mungu wangu kwa kuwa amenitendea neema kubwa sana.
Mm. Mm.
Mimi nina watoto wawili ambao ni watoto wao, mmoja alikuwa anaumwa sana, alikuwa atembei na alivyo, yani anakuwa muda wote anabadilika kama kinyonga, rangi ya kinyonga.
Mm. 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 Ndio.
Sinamjuaga kinyonga ana rangi mbili, yani akiwa ukimpiga na jiwe anabadilika.
Mm. Mm.
Jinsi mtoto wangu alivyo, anabadilika rangi, atembei.
Alikuwa anabadilika rangi na hatembei. Ikawaje?
Baada, kwa sababu mimi natokea kituo, yani natokea kijiji cha Yowe huko.
Mm, mm,
Sasa nimekuja hapo Mlali, nimehamia Mlali maana nimekimbia kutokana na hizo changamoto za watoto kuumwa sana.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo nilipofika hapo Mlali, kuna mama mmoja akaniambia kwamba manake kutokana na mateso watoto wanavyoumwa madegedege, na huyo mtoto ambaye ana miaka 5, ana miaka sasa hivi 9, akaanza kuumwa ana miezi 5, kaanza kupona mwaka jana.
mm, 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 mm.
Na kupona kwake nilivyomleta kwa babangu Nabii Joshua, nilivyochukua maji na kumleta hapa kwenye kongamano, kila muda nipo nilikuwa nalia tu na Mungu ili amponye mtoto wangu.
Amen. Amen. Amen.
Mpaka sasa hivi anaenda shule, anarudi.
Makofi kwa Mungu. Yaani mtoto ambaye amepigwa na degedege akiwa na miezi 5 na mpaka amefikia umri wa miaka karibu 9 hawezi kutembea.
Amina. Amina. Amina.
Ukachukua maji na kumpa mtoto.
Amina.
Mungu amemponya, sasa anaenda shule.
Anaenda shule na kafika, yani kawa katika watoto 146 kawa ni mtu wa 6 kupitia elimu yake shuleni.
My God. Ndio. Hey! Ninataka kuambia wale wenye watoto wenye degedege ambao shingo hazijakaza wasikate tamaa.
Amina.
Tuna huu ushuhuda hapa, mtoto sasa anaenda shule na amekuwa 6 kati ya watoto wangapi darasani?
Kati ya watoto 146.
Mwangalie jirani yako, mwambie upo hapo. Yesu wa ajabu.
Na pia yani nilipitia changamoto sana, yani ni nyingi mpaka anapona mtoto wangu.
Mm. Ndio.
Nilikuwa napigwa sana ambao na mume wangu hataki nije wapi kanisani.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nasali kituo cha Changarawe, natoka kule ambao Kipera, naishi kitongoji cha Kipera.
Mm. Mm.
Mume wangu ananipiga huko nyuma, ananipiga na fimbo tena, ananipiga sawa sawa.
Mm.
Lakini mimi wapi?
Anakupiga kwa sababu umeenda kanisani na fimbo,
Amina. Na fimbo tena ananipiga mpaka alinipiga mpaka meno alipishana, nilipelekwa hospitali.
kwamba usiende kanisani.
Nisiende kanisani.
Yaani hadi anapiga meno yanapindana bado hukuacha.
Amina.
Yesu wa ajabu sana. Sasa leo kwa nini uko hapa? Unasubiri ukirudi upate kipigo au imekuwaje?
Yani hivi, yani tangu alivyonipiga, akanipiga akashindwa. Akasema simuwezi huyu. Mpaka leo hapa yeye mwenyewe anataka kuja kanisani, maana akasema sasa nipeleke, maana nimekupiga nimeshindwa, bora na mimi mwenyewe niende kanisani mwezi wa 7 na
Nadhani mnaanza kuona faida ya wanawake wafupi.
Amina.
Wabishi hadi mwenyewe unafanyaje? Unakubali. Okay. Yeah! Hadi mwenyewe ameona mwanaye amepona, anakwenda shule, amekuwa wa 6 kati ya watoto 146.
Amina. Amina. Amina.
Amesema mke wangu mimi nitakwenda na wewe.
Amina. Na jana tupu ikasema nauli sina na mimi ningeenda. Kwa hiyo mwezi wa 7 baba anamleta.
Unamleta.
Amina.
Njoo naye! Haleluya! Kweli huo ushuhuda ni mkubwa. Chukua faraja hii na Mungu akawatajirishe, kamshangilie Bwana, kafurahie ndoa yako.
Amina.
Hongera kwa kusimamia imani hadi mwisho.
Amina.
Imani yako ni kubwa na Mungu hatakuaibisha binti yangu. Siku moja Utakuja hapa utaletwa na gari na mume wako.
Amina mama.
Asante sana, nenda kwa furaha. Sijawahi kuona imani kubwa namna hiyo. Wewe ukifokewa tu unakata nini? Yaani binti ameamini kuhusu Mungu. Kwanza huyo alikuwa apigwi, anachapwa. Si ana fimbo. Kila akija anapigwa mpaka meno yakapishana, kipigo, ameponea hospitali. Lakini alivyozinduka kutoka hospitali amekuja kanisani. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu aliingia ndani ya moyo wake. Angalia sasa malipo aliyopewa. Mtoto aliyelemaa akiwa na miezi 5 kwa degedege, ameshindwa kutembea, amepoteza ufahamu. Sasa anakwenda shule na anaongoza watu waliowahi ambao hawajawahi kuugua. Mungu analipa. Natamka kulipe na wewe. Najua mpo watu mliovumilia mengi kwa ajili ya kusimamia imani hii. Mungu awalipe katika jina la Yesu.